Maajabu ya mkono wa Mungu. The wonders of the hand of God. The wonders of the hand of God. Maajabu yatokanayo au yafanywayo na mkono wa Mungu. Tunapozungumzia mkono wa Mungu tunaongelea nini? Kwa sababu mkono wa Mungu ni terminology maarufu tu. Mkono wa Bwana ukawa juu yangu, mkono wa Mungu, mkono wa Bwana, mkono wako si mfupi, mkono, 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 mkono. Tunapoongelea mkono wa Mungu, tunachoongelea cha kwanza, tunaongelea upande wa nguvu wa Mungu. The power part of God. The part of God that deals with physical manifestations. Kipande cha Mungu kinachosababisha mambo yatokee. Kipande cha Mungu kinachodhihirisha yaliyo kwenye moyo wa Mungu ambaye anatamani yatokee. Chenyewe ni kazi yake ni kufanya uhalisia wa mambo. Mungu ameahidi mengi kwenye Biblia, kitakachoyafanya yatoke kwenye Biblia yawe wewe ni kitu kinaitwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo ni upande wa nguvu wa Mungu ndio unaitwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo ukiona neno mkono wa Mungu, mkono wa Bwana, wala usibabaike. Usifikiri sana. Mantiki yake ni upande wa nguvu wa nani? Kipande cha Mungu kinachohusika na power. Umenielewa vizuri? Maana nyingine ya mkono wa Mungu ni upande wa utendaji wa Mungu. The executive part of God. The part of God that executes things. Upande wa Mungu unaotekeleza mawazo yake, mipango yake, nia zake, wema wake. Mpango wa Mungu. Mungu anataka mtu ashike mimba, kitakachoileta mimba kwenye tumbo ndio kinaitwa mkono. Mungu anataka uhame kutoka kuwa maskini uwe tajiri, kitakachokuhamisha ndio hiyo nguvu itakayotumika ndio inaitwa mkono wa Mungu. The executive part of God. The part of God that executes things. Umenielewa vizuri? Sasa msomi mmoja hapa. Ku execute unaelewa? Kutekeleza. Upande wa Mungu wa utekelezaji, upande wa Mungu wa ufanyaji, upande wa Mungu wa udhibitishaji mambo. Maana nyingine ya mkono wa Mungu ni idara ya miujiza ya Mungu. Idara ya miujiza ya Mungu ndio inaitwa mkono wa Mungu. Muujiza wote utakaouona wa uponyaji, wa kufunguliwa, wa kuponywa, wa kuinuliwa, muujiza wote ambao mtu anasema ni Mungu amefanya, si mimi, si akili zangu, ni Mungu. Huo unajua umefanywa na kitu kinaitwa, ongea kwa sauti, ongea kwa sauti. Kufundisha ufundishi na kusema mkono wa Mungu nako shindwe. Okay, maana nyingine ya mkono wa Mungu ni kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uweza wa Mungu. Kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uweza wa Mungu. Mungu hana uwezo, ana uweza. Wanadamu wana uwezo, Mungu ana uweza. Uweza ndo source ya uwezo wote. Ile neno uweza ndo inaitwa mighty. Mungu anaitwa Almighty. Kwa hiyo ili watu wawe mighty men, mighty women, wanapaswa wawe supplied na some level ya mighty kutoka kwa Almighty. Kwa hiyo yule Almighty na idara yake Mungu, kipande cha Mungu cha uweza wote kinachowawezesha wanadamu ndio kinaitwa mkono. Aha. Uwezi biashara, unataka Mungu akuwezeshe uwe mfanyabiashara mkubwa. Kipande cha Mungu kitakachokufanya ufanikiwe wakati vigezo una, kinaitwa mkono wa Mungu. Umenielewa vizuri sasa? Ndio una shauku ya kumtumikia Mungu lakini hujui mambo mengi. Kipande cha Mungu kitakachokudhibitisha na kufanya kuwa mtumishi wa Mungu wa viwango kinaitwa mkono. Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea upande wa nguvu wa Mungu, tunaongelea upande wa utendaji wa Mungu, tunaongelea idara ya miujiza ya Mungu, na tunaongelea kitengo cha mambo makuu yatokanayo na uwezo wa Mungu. Hadi hapo tuko sawa? Haya, naomba wewe moja moja uniambie moja moja. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Tunaongelea upande wa Mungu unaohusika na utendaji wa Mungu.
Sawa. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Upande wa Mungu unaosababisha mambo yatokee.
Sawa. Tunapoongelea mkono wa Mungu tunaongelea nini?
Upande wa utendaji wa Mungu.
Upande wa utendaji wa Mungu. Kwa hiyo neno mkono wa Mungu lisikuchanganye. Tunaposema maajabu ya mkono wa Mungu, the wonders of God's hand, simply tunaongelea maajabu ya upande wa nguvu wa Mungu, maajabu ya upande wa utendaji wa Mungu, maajabu ya idara ya miujiza ya Mungu na kadhalika. Are you there? Kama umenielewa sema amen. Hiyo ni ya watu wa kule ambako hawajapanda tawi. Sema tena amen. Kule ambako hakuna matawi ndo wanasema amen kwa sababu si wasijui. Ya hivyo, ila wewe tayari nakuona wewe ni halisi. Unawezaje kusema amen ndogo? Okay. Kazi ya kwanza au maajabu ya kwanza ya mkono wa Mungu ni kuokoa. Kuokoa. To save. To deliver. Kuokoa. Tunaita deliverance au tunaita salvation. Vyote sawa tu. Salvation hatuongelee hii ya kwenda mbinguni tu. Tunaongelea hata kuondolewa kwenye hatari, kuondolewa kwenye mabaya, kuondolewa kwenye mitego waliotega adui zako wakati wewe una taarifa. Hivyo hakuna kitu kizuri duniani kama watu wa labda wanapanga usiku wanaroga, halafu wanatega kitu, halafu kesho unakanyaga na wanakuona, ilitakiwa uparalyze, ila kesho wanakuona unatembea. Mwisho wa siku wanasema huyu jamaa ni mchawi bwana. Ila wewe una taarifa, unashangaa unaitwa mchawi mtaa mzima. Huyu mama mchawi. Kumbe wachawi wadogo wamekutana na uchawi mkubwa wa Elohim. Alafu wewe huna hata taarifa. Labda baadaye mtu mmoja anakuja anaokoka, baadaye anakuambia unajua tuliwahi kutegea kitu kile mtu haponi. Ila tukashangaa wewe unadunda tu. Hapo sasa unaelewa, kuna kitu kilihusika neutralize makali ya ile silaha. Kinaitwa nini? Mkono wa Mungu. Na kuna watu wengi wana shuhuda za mkono wa Mungu kwenye maisha yao. Ni vile tu haujaambiwa kwamba lile gari ambalo lilikuacha ulikuwa ni mkono wa Mungu. Ni vile tu hujui. Lile gari lilikuacha afu kasikia nilipata ajali. Ndio mkono wa Mungu wenyewe huo. Usingizi ule mzito ulikuwa ni sehemu ya sindano ya mkono wa Mungu. Ukapitiliza muda. Ile kazi ambayo uliikosa ukajilaumu ukasikitika, alafu akapewa mwingine, alafu ukasikia miezi 6 mbele ile ofisi ilikuwa ya matapeli. Ndio mkono wa Mungu wenyewe. Watu wengi wanafikiri mkono wa Mungu lazima ulete mambo ya furaha tu. Mkono wa Mungu unaweza kukuletea mambo ambayo kwa wakati fulani unahisi kama umeumia, kumbe ndo muujiza mkuu huo. Yangekwenda kama yalivyo, ambacho kingekupata ungeelezea watu. Kuna mtu ananielewa? Wangapi wanaona kwamba kesho ni lazima tuje? Hiyo ni intro, hatujaanza shule. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Maneno mazuri ya Mungu yanasema namna hii: tazama mkono wa Bwana si mfupi hata asiokoe, wala sikio lake si zito hata asisikie. Kwa hiyo anasema mkono wake si mfupi hata asiokoe. Mkono si mfupi hata asiokoe. Manake mkono unaokoa. Umenielewa? Kuna uhusiano wa mkono wa Mungu na uokovu. Maandiko yanasema kwa mkono wa nabii Mungu aliwatoa Israeli utumwani. Ila kiukweli sio nabii. Mungu alimwambia Musa, wewe ni nabii kwangu, ila nitakufanya Mungu kwa Farao. Kwa hiyo kwa muda wote ambao Musa alikuwa kwa Farao, ulikuwa sio mkono wa Musa, ulikuwa ni mkono. Kuna mtu ananielewa? Kuanzia leo, kwa sababu umelisikia neno na umepata ufunuo, mkono wako utakuwa mkono wa Mungu. Narudia tena, mkono wako utakuwa mkono wa Mungu. Tamko lako litakuwa tamko la Mungu. Maamuzi yako yatakuwa maamuzi ya Mungu. Ndio. Kwa nini Mungu akituma neno huwa anambadilisha muhusika kuwa Mungu? Ngoja nisikia vizuri. Neno lolote ambalo utalielewa, ufunuo wote utakaopata kwenye neno, kuanzia wakati wewe ndo in charge, wewe ndo kamungu kadogo kamiliki ka ule ufunuo.
Yohana 10:34, ikiwa aliwaita miungu wale waliofikiwa, sio walioelewa, imradi imewafikia. Kuelewa sio kama walielewa tujui. Kama alizingatia, ila alisema kwa sababu walisikia. Neno liliwafikia tu, yani kuna mtu aliwaletea ujumbe. Walielewa, hawakuelewa hatujui, ila kwa kuwa tu wao walijikuta neno limekuja, ni miungu. Sasa imagine sisi tunaelewa. Na muda sio mrefu tutatikisa nchi hii. Sema amen. Ndio mambo yatatokea. Nenda ukafanye kama Mungu ambavyo angefanya. Sikusikii, nimesema nenda kafanye kama ambavyo Mungu angefanya. Kwenye biashara nenda kafanye kama ambavyo Mungu angefanya. Kwenye eneo lako la kazi na ajira kafanye kama Mungu ambavyo angefanya. Kamzuie shetani na kapitishe cha Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema mkono wa Mungu unafanya vitu vitokee. Unaokoa anyway, unaokoa. Kwa hiyo hatari yoyote kwenye maisha haya, nikupe siri, cha kuogopa ni kupoteza uwepo wa Mungu tu. Ila ya mambo mengine si nitakuua, nitakupoteza, tutaona, hizo ni mbwembwe. Hazihusiki kwako kabisa. Yaani acha nikuulize swali rahisi. Mtu amepewa kazi ya kukua, alafu na yeye anategemea hewa kutoka kwa Mungu. Hivi itawezekanaje? Kwa sababu Mungu anaweza akamanipulate muda wowote. Mungu anaweza akasababisha hewa ikawa chache akapata stroke barabarani. Nyie mwazi. Ndio maana mnaogopa ambavyo mlipaswa kuviogopesha. Ndio maana watu kama akina Elia walikuwa majasiri na wanaonekana ni watu wanaotisha, ila ukweli ni kwamba walikuwa na ufahamu tu wa